Gavana
Oh, hapa vile mnaona wananchi, tuko kwa barabara moja hapa mjini. Barabara inafaa inazinduliwa na Mheshimiwa Gavana akiwa na MCA aliyokomba. Yaani tuko live kabisa hapa, tuko live. Unaona vile watu wamejaa hapa, tuko rada kabisa. Sasa nilikuwa natembea hivi nikakutana na mwenzangu hapa, hatakwambia jina lake, sijui anaitwa nani na anatoka wapi.
Mi naitwa Josephat Ofunya kutoka mahali naitwa Lumino.
Unatoka mahali inaitwa Lumino.
Yes.
Sasa ndugu yangu,
Obwaka, Obwaka tupatie pesa.
Yes.
nikiangalia naona unauza nini hapa ndani?
Unaona MCA wenyu ndio huyo hapa Obwaka.
Mi nauza barafu, ice ile ya kunyonya. Ice ya kunyonya hii. Yes.
Unauza ice ya kunyonya, yani barafu, si ndio?
Obwaka si ndio hawa hapa bwana.
Yes.
Sasa hii maisha ya Kenya inakupeleka aje?
Fanya kitu. We, wewe. Enda upige Ah, sio tena sasa mimi namchapia wewe sikii bwana, wewe si nini.
Maisha ya Kenya hainipeleki mzuri kwa sababu hii kazi yetu imerudi chini kidogo kwa sababu sukari iko juu. Sukari at least kama huu mheshimiwa anaweza ongea na president ashukishe sukari at least ikuwe venye ilikuwa kitambo kama 150 hivi. Inaweza kuwa mzuri ili kazi yetu ipate kuinuka pia sisi tupate kakitu. Saa hii imerudi chini. Hai
Unasema saa hizi imerudi chini.
imerudi chini sana.
Na mimi nikiangalia naona mashine ya Mumias imeanza kusiaga sukari kwa maduka. Mnanunua bei gani sukari?
Bei ya sukari saa hii ni 220, lakini kitambo tulikuwa tunanunua 150, lakini saa hii iko juu sana. Hadi saa hii hata kazi haiko haiendelei sana, na tena watu wanalalamika tunapunguza sukari. Yaani ice haipati sukari vizuri. Wakikula wanalalamika. Sasa tunataka at least aweke sukari juu ili at least watu wakilamba tuweke sukari ya kutosha ile yenye wakilamba wanasikia mzuri. Waache kulalamika.
Wewe Obwaka anauliza pale
Waache kulalamika.
Mashini, hata mashini venye unasema Mumias imefunguka.
mnabanga nini? MC anauliza, sikia.
Imefunguka lakini sukari ipunguze. Sasa inafaa mheshimiwa afanye nini?
We endeni mmoja Obwaka. Obwaka ndio anataka kuongea na nyinyi. Tulia. Shida ni hii.
Mheshimiwa aongee na president.
Ule ni MCA anawaita, unaona?
At least aongelee mambo ya sukari hapo hivi ipunguzwe vile mashini imefunguka hivi.
Ule anawaita ni MCA. Sasa
Sasa kama mashini imefunguka na sukari bado imepanda, hiyo amefungua kwa nini? Kutusaidia ama aje?
Rais atawasaidia.
MCA.
Rais, sasa kwanza gavana atakusaidia.
Wewe si muone mmoja bwana MCA anauliza.
Ndugu yangu, unaona gavana ni mchapakazi, si ndio?
Yes.
Umeona gavana anachapa kazi, anataka afungue barabara hapa hivi.
Ndio anaenda.
Umeona barabara vimenyoka.
Ule anataka tu wewe.
Yes.
Gavana akiwa na MCA ni wachapakazi. Si wenyewe unajua ni wachapakazi. Na kila kitu yenye unasema itafikia president, si ndio?
Yes. Sasa gavana ndio kazi yake iko mzuri sana, kazi yake anafanya vizuri sana, ametufyekea hapa kiwanja iko sawa, nataka kuweka hapa magorofa penye unaona imefyekwa hapa hivi, alafu kuna barabara nataka kufungua hapa ili wananchi at least wakipita wasikie mzuri. Hapo tutampongeza, tunajua hata venye anafanya hivi maendeleo miaka ingine tena sisi tutamuongeza hata hiyo ingine tena, hata anaweza chapa hata miaka 5, ni vile iwezekani, lakini sisi tunaweza mruhusu kwa sababu kazi yake tunaona ni mzuri, lakini mambo ya watu kumzuia nini ndio wanaleta shida kidogo, lakini
Na ndugu yangu nikikuuliza kitu, na hii hali ya uchumi vile unaona iko sawa ama iko mbaya?
hali ya uchumi kwa kila mtu haiko sawa tu, haiko sawa kwa sababu at least vitu wakipunguza hali ya uchumi itakuwa sawa, lakini kama bado vitu ziko hivyo, tuoni kama hali ya uchumi itakuwa sawa. Inafaa apunguze vitu at least kidogo. Mafuta ndio tumeona yakipikwa amepunguzako kidogo, watu at least wanasikia mzuri.
Mafuta ya kupika wamepunguza kidogo, ya pikipiki petrol wamepunguza kidogo.
Mafuta ya pikipiki sio ya petrol.
Ndugu yangu, unaona vile unasema hivyo, ikishafikia gavana maneno itakuwa sawa kabisa. So unajua gavana ni mtu mwanaangalia watu wa chini sana.
Ndio, ikimfikia najua ata recover.
Kama
Gavana ni mtu mwenye anasikia mara moja. Saa hii ako na sisi pamoja sana.
gavana ni mtu mwanasikia mara saa yako sisi na sisi pamoja. Sasa vile nakuambia hivi, gavana tamwambia shida yako vile umelia, na pia atakusikia kama mwananchi.
Yes. Yes.
So ulimpigia kura?
Nilimpigia kura.
Haya.